Jemedari Saidi, mchambuzi kutoka Crown FM, ameripuka mazito kweli kweli baada ya mnyama Simba kutangaza uzi wa kimataifa ukiwa ni ule ule, kilichobadilika ni mdhamini tu. Ameiposti jezi hiyo na kuandika ujumbe ufuatao. Kwanza nianza na ujumbe wa kwanza ambao umeandikwa kwamba Simba walijaribu kuleta uswahili wa kutengeneza jezi mbili mbili msimu mmoja kisa mashindano ya kimataifa. Diadora wakawaambia hakuna hiyo kitu, msimu mmoja jezi moja tu ndo utaratibu. Diadora ndio wanafanya kila kitu wenyewe kuanzia designing mpaka promotion. Baada ya approval kutoka Simba wakawa wazi kwamba huo ushamba wao sio sehemu na muda wenyewe hawana pia. Wanachoweza kufanya ni kuandika kifuani tarehe ya mchezo na aina ya shindano dhidi ya klabu gani kama inavyofanyika mbele. Hivyo wamesema Simba wakitaka wanaweza kufanya. Faida nyingine ya kufanya kazi na brandi za kimataifa, mnajifunza kuachana na mazoea ya kishamba, mazoea ya kishamba, mnakuwa wakubwa. Lakini akuishia hapo, akaposti posti nyingine na kuandika kwamba biashara Simba na Jayrutty na Diadora wamewaokoa sana wauzaji na wauzaji wa rejareja. Jezi ya klabu bingwa ni ile ile na ya NBC, kilichobadilika ni mdhamini tu. Kwa nini Simba na Diadora wamefanya hivi? Ni mfumo ya kampuni kubwa ya Ulaya kama Diadora wenyewe, Adidas, Nike, hawaoni haja ya kubadili jezi ndani ya msimu mmoja. Hata klabu za Ulaya hutumia jezi ile ile ya msimu, jezi ile ile msimu mzima katika mashindano yote. Kubwa zaidi ni kibiashara. Simba na Jayrutty wamelenga kutoingiza hasara mashabiki zao, pia wauzaji wa rejareja ambaye anavaa jezi ya NBC na klabu bingwa wote wanakuwa sawa. Ni ngumu sana kwa muuza jezi za Simba kupata hasara kwa namna hii. Kongore Jayrutty Investment, Diadora na Simba Sports Club. Bwana, huu ni ujumbe wa Jemedari Saidi baada ya Simba Sports kutangaza uzi ule ule ambao ulikuwa unatumika kwenye NBC Premier League, lakini pia ndio utakaotumika kwenye michuano ya klabu bingwa. Kilichobadilika tu ni nembo na mdhamini ndio imebadilika, lakini uzi ni ule ule. Naam, niukumbushe mwanafamilia wa MCD Sports Zone, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo na burudani kwa urahisi zaidi.